Kumalizika, kinachofuatia sasa ni utoaji wa zawadi. Kwa hiyo nitaomba ndugu wananchi tuwe watulivu ili tuweze kusikiliza utaratibu gani unafuatwa. Kabla ya kuzungumza utaratibu gani unafuatwa, niweze kuwakumbusha tena kwamba mshindi wa mashindano haya ni shule ya sekondari Shishyete. Makofi na miruzi mengi kwao. Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya kutangaza hayo, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mashindano yetu yameanza salama mpaka hapa yamefikia kilele. Haikuwa rahisi, ila ni kwa mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa nchi na mbingu, ametusimamia sana mpaka mashindano haya yameisha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niweze kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kutoa au kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Ama kwa hakika halikuwa jambo rahisi. Mheshimiwa wetu diwani ameonyesha upendo, ameonyesha ni jinsi gani anavyoithamini na kuipenda kata yake. Ni kijana wetu mchapakazi na ni mwanaharakati pia. Kuna utofauti mkubwa kati ya mwanasiasa na mwanaharakati. Mheshimiwa diwani Noah Mwashibanda ni mwanaharakati kwa sababu kila anachokifanya ni kwa ajili ya kata, ni kwa ajili ya kijiji, ni kwa ajili ya wananchi wote wa Shizuvi. Kwa hiyo naomba makofi na vigelegele vingi kwa mheshimiwa diwani. Asante sana, asante sana. Baada ya hapo, mimi ningependa kutumia fursa hii sasa kumkaribisha Mchungaji Patrick popote alipo ili aweze kuchukua fursa, kuitumia fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa diwani ambaye atatukaribishia mgeni wetu rasmi, mgeni wa heshima aliyeacha kazi zake, ametoka makao makuu na ndiyo mwakilishi wa wilaya yetu kwa Mbeya vijijini. Makofi mengi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante sana, asante sana. Ama baada ya kuzungumza hayo, naona Mchungaji Patrick yuko mbali, na ili twende na swala la muda, mimi ningependa kutumia fursa hii kumkaribisha kwenu Mheshimiwa diwani ili aweze kuzungumza machache au aweze. Kabla ya Mheshimiwa diwani, ningependa nimkaribishe mzee wangu John, mmoja kati ya wazee ambao wamesimamia mashindano haya toka yameanza mpaka hapa yalipofika. Amenyeshewa na mvua, ameotewa na jua, lakini hakuweza kukata tamaa. Alisimama kidete na kufanikisha zoezi hili mpaka leo tumefikia tamati. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa John. Karibu sana mzee wangu, heshima yako sana sana sana. Nitaomba urudi kwa nyuma kidogo, maanake maiki yetu imekuwa ina ufupi hapa na pale. Karibu Mheshimiwa John. Naomba tumsikilize Mheshimiwa John, mzee wetu, kipenzi chetu. Karibu sana.
Michezo safi! Michezo safi! Mwakibanda safi! Mwakibanda juu! Kwa nipende tu kupongeza kwa ligi hii jamani, mheshimiwa wetu diwani kuweza kutuwezesha katika mchezo. Hii ligi yetu nafikiri imeenda vizuri kwa utulivu, bila vurugu, bila nini, aliyekwazika, aliyefanya nini. Nafikiri leo ni kusameheana, ni kuanza tena mapya. Tunaendelea sasa hivi kusikia yatakayoendelea hapa. Kwa hiyo nipende tu kuwapongeza timu zote 11 zilizoshiriki katika ligi hii, na pia bila kwenda mbali jamani, ligi aweze kusema mawili matatu pia. Basi nipende kumuinua mheshimiwa diwani aendelee na utaratibu. Karibu mheshimiwa, ili msiweze kumsimamisha mgeni. Karibu.
Asante. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa diwani. Wote baba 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 huyo, baba huyo, baba baba huyo, baba baba huyo amependeza. Asante, asante, asante sana. Jamani, ninayemkaribisha aliyoko mbele yangu hapa ni mheshimiwa wetu kipenzi chetu Mheshimiwa diwani. Kwa wale ambao ni wageni, manake nasikia kuna watu wametoka Ibaba, wametoka maeneo mbalimbali. Huyu ni mheshimiwa diwani anaitwa Noah Mwashibanda, ndio kipenzi cha wanashizuvi, ni mwanaharakati, ni mtu ambaye ana upendo na yupo hapa kwa ajili ya mapinduzi. Karibu sana mheshimiwa diwani. Wakati mheshimiwa bado anaongea na simu. MC, mheshimiwa anaongea na simu, wewe unapiga muziki, utafungwa.
Asante sana. Wakati mheshimiwa anaongea na simu, jamani, matatizo na changamoto zilizojitokeza kwenye ligi yetu ni sehemu ya ubinadamu. Kwa hiyo wale wote ambao walipewa jukumu hili la kusimamia, naomba muwasamehe kwa moyo mkunjufu. Zaidi zaidi tuzidi kuwaombea ili waweze kupata uzoefu zaidi, waweze kusimamia kwa ubora ambao kila mmoja anaukusudia katika ligi zijazo. Kabla sijafika kuongea mengi, Mheshimiwa Diwani, wananchi wamejaa, mabibi na mabwana wanataka kukusikia baba uliyefanikisha zoezi hili mpaka kufikia hapa. Karibu sana Mheshimiwa Diwani Mr. Noah Mwashibanda. Makofi vigelegele kwa Mheshimiwa Diwani.
Michezo! Hamnaniangusha jamani, mbona mko chini sana? Au umeona wivu kwa sababu shule imebeba ubingwa? Michezo! Wana michezo wenyewe hawaitikii, wanaitikia wanafunzi tu. Jamani, mbona mko kimya? Michezo! Natakiwa mtuhamasishe ili tuendelee kuandaa ligi zingine. Sasa mkikaa kimya mtatukatisha tamaa. Michezo! Hapo kidogo nawasikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wangu wa chama, waheshimiwa viongozi, mwenyekiti wa chama kata ya Shizuvi na msimamizi mkuu wa ligi, Mheshimiwa mwalimu mkuu, tunawashukuru sana kwa kuja kufika maeneo haya na kuwa wageni kwenye hii shindano maalumu sana. Sisi kwetu hii ligi ilikuwa ni kubwa sana, ndio maana hata zawadi zetu ni kubwa mno. Kila mtu ataguswa kwa wale wote walioshiriki, japo wengine walitoka mapema, ila walioshiriki kwa leo kila mmoja ataguswa. Zawadi zetu ni nyingi, kila mmoja ataguswa. Kama mnavyoona meza imetapakaa. Michezo sisi nia yetu kubwa ya kuanzisha hii michezo, kwanza, jambo la kwanza ilikuwa kuiunganisha kata ili tuwe kitu kimoja, tuwe na timu ya kata yetu ya Shizuvi ambao tutaenda mpaka kushiriki wilayani, tutaupiga mwingi. Mnasemaje? Mko tayari? Mbona kama morali iko chini, mna mwitikio sawa sawa? Tulikuwa na wadau mbalimbali walioshiriki kuandaa ligi yetu kuhakikisha tunafanikisha haya mashindano, na wengi wamegusa mikono. Mdau namba moja walikuwa ni viongozi wa Chadema, wameleta mpira. Ilikuwa walete mapema kwa ajili ya kucheza hii ligi kwa sababu mipira nani, mchezo haina itikadi, lakini wameleta leo mpira wao, hatujafaidi. Tutawapa moja ya timu shiriki ili na wenyewe wajipongeze, au sio jamani? Wamegusa na wenyewe kwa mbali, japo kwa mbali, kwa kujivuta. Wamejivuta sana. Waliahidi muda mrefu, lakini utekelezaji wake naona ni sifuri. Sasa wakishika nchi sio ndo watatuangusha kabisa, japo wamegusa. Lakini mdau namba 2 alikuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu, jirani yetu. Kuna ndugu anaitwa Sheyo. Ndugu Sheyo ametoa mipira mitatu. Sheyo mtu wa Irembo, si mnamjua jamani? Mbona mnaitikia kwa mbali? Si mnamfahamu Sheyo? Sheyo ametoa mipira mitatu kwa ajili ya kusapoti ligi yetu. Mdau namba tatu alikuwa ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge Oran Njeza Manase ametoa jezi na mpira mmoja. Makofi kwa mbunge wenu jamani. Wachezaji naona wamenuna. Jamani, makofi mengi kwa mbunge. Hapo sawa, hata yeye akiona atajua kweli mnamsapoti, hata kesho tukimuomba atatia mkono. Mdau namba 1 kabisa, mdau namba 1 alikuwa ni Noah Mwashibanda ambaye ni diwani wenu. Mimi nimetoa ng'ombe, yuko hapa jamani, tumemuona. Na mpira mmoja nimetoa mwenyewe. Sijasikia makofi au mmekasirika jamani? Mlijua danganya toto. Sisi tuko serious na kazi, ndio maana tunagusa kila eneo. Kwa sasa tutaanzisha mashindano ya bao ili hata wale wazee wa vilabuni waguse. Mnaonaje hapo? Kila sekta tutawagusa, na kwingine ambako hatujui mtatuambia tuguse wapi pengine palipobaki. Kwa wataalamu wa bao jiandae, tutakuwa na tutatoa mshindi wa kwanza 200,000 kwenye bao. Sasa we kucheza tu jamani, unaotea tu juu unacheza, tunataka tuanzishe mashindano.
Mpaka draft na lenyewe tutaanzisha. Hatuko nyuma, hatumwachi mtu, wote tutawagusa. Kikubwa tunahakikisha michezo inasonga mbele. Wenzetu bao huko, bao wanayejua kucheza vizuri wanapiga hela. Sasa kabla sijaenda mbali na nasubiri itifaki ikae sawa, ili mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama wilaya aanze kukabidhi zawadi kwa washindi. Tutaanza na mshindi, tutaanza na namba 4 aliyeshika nafasi ya 4, amejitahidi kwa sababu alikuwa anaelekea elekea fainali. Aliyeshika nafasi ya 4 ndo tutaanza naye. Ngoja nisubiri itifaki atapewa nini ili na yeye ajue cha kwake. Tutakuja mshindi namba 3, tutakuja mshindi namba 2, mwisho tutawakabidhi shule ambao ndo wana fainali walioshinda ndo watakabidhiwa ng'ombe wao. Sasa mwalimu, tutapiga supu au tutafanyaje? Weke utaratibu hapa hapa ili watu tujiandae, maana mimi na kisu kabisa. Michezo. Lakini ndugu mgeni rasmi, na nashukuru umekuja. Sasa akija baba, jamani, kuna mengine ya kusemelea. Baba, shida yetu kubwa, wewe watu hawatambui cheo chako. Yaani huyu yuko juu ya mbunge, yani yeye ndo kila kitu kwenye wilaya yetu. Yeye ndo mwenye maamuzi. Sasa baba, hatuwezi kuacha hivi hivi, lazima tukuombe na we jambo. Lazima kama mimi si unajua tena baba, siwezi kuvumilia umekuja Shizuvi nikuache hivi hivi. Baba wewe tutakuomba jambo. Sisi kwetu umeona mwenyewe, umenisimulia kwamba umeona mabango wananchi wameandika, changamoto kubwa iliyobaki ni barabara. Twalira manyino baba, twalira baba. Jamani, nimeongeza lingine au linatosha? Najua kwenye michezo atachangia mwenyekiti tena, amewaona wale, amewapenda sana. Yeye ni Yanga, anaipenda sana Yanga. Sasa amekuta watu fulani wameenda kumpokea, amepiga jezi za Yanga, amewaelewa kinoma. Sasa kwenye Yanga hapo sasa mwenyekiti, mimi leo nilikuwa timu ya Mabata kwa sababu ilikuwa imejipanga. Baba, tuna vilio vingi baba. Kuna hawa watu wa umeme wanatucheleweshea kutuwashia umeme baba, walisimama kwa ajili ya mvua. Wewe umekuwa shahidi namba 1 baba, umeona kabisa kwamba sasa hivi kumenyauka, gari linaweza kafika hata Isonso. Wewe umeweza kufika Shisyete hapo, umeona barabara inapitika. Watu wana hamu sana na umeme baba, wanataka ufike haraka. Siwezi kukuacha bila kilio baba, maana huku tuna matatizo mengi, lakini nikikutisha mengi tena mengine utasahau, lakini mimi nataka nikutishe tu haya mawili ndio yaweze kukamilika kwa haraka. Najua utawaambia wananchi kwamba hili la barabara likoje, japo tumeomba sana TARURA kidogo wanatupa kilomita tuchache. Sisi kwetu huku vilimo vyetu kama mnavyojua tuna paleto, maparachichi, miti ndio uchumi wa kila siku. Tunasimama kipindi cha mvua na uchumi wetu kama sasa hivi hatuna hela kabisa. Hivi sasa hivi kwa sababu jua limeanza kuwaka ndio tutaanza kupata hela. Barabara zitafunguka ndio tunaanza kupata hela. Sasa kwa nini tuwe na hela za msimu wakati tuna vilimo vya kila siku ambavyo vinaweza kutuingizia kipato kila wakati? Baba, mimi nakuomba useme neno kwa ajili ya hili. Tumeomba mpaka wapandishe hadhi barabara yetu kutoka TARURA iwe ya TANROADS mkoa, majibu yanasuasua. Naomba kwa sababu umekuja baba, utoe majibu mbele ya wananchi hawa waweze kukusikia kwamba kilio chetu kimefika na kimeishia wapi. Maana we baba ndo mtaalamu wa kusukuma, na mimi kwa hili sina wasiwasi na wewe, ndo maana nikasema uje mwenyewe na kuamini kazi yako. Tuendelee jamani. Naona umekata tamaa. Mimi nimeshamuinua baba, amesimama tayari. Makofi mengi kwa mwenyekiti. Wazee, mbona nyewe mnanuna hampendi barabara? Hapa bwana ndio nimemuinua mwenyekiti sasa aweze kuongea na ninyi. Baba, karibu mwenyekiti, karibu sana.
Shisyete hoye! Noah Mwashibanda safi! Noah Mwashibanda mitano tena. Noah Mwashibanda mitano mitano. Ndugu zangu wa kata ya Shizuvi, nikiwa hapa Shisyete, Ndugu zangu kutoka Mabata Isonso na shule ya msingi hapa Shisyete, shule ya sekondari Shisyete, niwapongeze sana kwa mchezo huu ambao leo mmeenda kuhitimisha juu ya ligi yenu kuu ya kata hii. Nasema Mungu awabariki sana. Lakini hapa nimekuja, jina langu naitwa Hakim Sebastian Mwalupindi. Mimi ndio mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa mkoa wa Mbeya, maana wale wote wenye wilaya zote mimi ndio mwenyekiti wao. Na kazi yangu kubwa ni kuisimamia serikali, Mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wake. Lakini Mheshimiwa Noah Mwashibanda, umenichomekea kuniita leo huku, kumbe ulikuwa na jambo lako. Lakini mimi ndio niliyemzalisha kwamba huyu awe diwani wenu wa hapa. Kulikuwa na vita kubwa, lakini nilipambana kwamba tumpate kijana wa kasi na wa mwendo kasi, na leo nimeona kasi yako. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu Mwashibanda, katika kata yako ni mambo makubwa mengi umeyafanya, na wingi wa watu hawa ni namna gani unahamasisha kata yako na inaonyesha jinsi gani unakubalika. Lakini naomba kwa sababu ya muda umekwenda, hebu tuongee machache haya ambayo yapo. Mimi leo nimefika hapa, nimekuta baadhi ya sehemu kuna mabango wameandika mkuu wa mkoa, barabara ni mbovu, haipitiki, ni mbaya. Nikajua tu hapa wanaonichomekea ni mimi tu. Lakini ambacho nataka niwaambie ndugu zangu, serikali yetu ni sikivu, na kweli kwa hili, kwa kuwa nimeshaliona, naenda kulipambania kuhakikisha watu wetu wa TARURA, meneja wa TARURA, kwa sababu hapa na waandishi wa habari, haya yanayotoa ni maelekezo kwamba pitie kata hii, angalie barabara hizi, ili baadaye atuambie anatakiwa afanyiwe nini, tumsaidie mahali ambako atashindwa, ili tusaidie namna ya kuomba ili TARURA waanze kufanya kazi mara moja. Lakini vinginevyo, nipende pia kuwashukuru ndugu zetu wa Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mchango wa mpira mlioutoa. Niseme Mungu awabariki. Na kweli michezo haina itikadi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio unaona ng'ombe, unaona jezi, unaona mipira mingi. Kwa hiyo nakuamini na kushuhudia mbele yako kwamba Mwashibanda, ni kweli hapo umeupiga mwingi. Mungu akubariki sana. Pambana ya kuhakikisha kwamba Chadema ikiwezekana ipotee kabisa hapa Shizuvi. Kuna dada mmoja mmoja yupo hapo anasumbua sumbua sana, namfahamu. Yupo sana, lakini najua Mwashibanda hata kuweza. Umekamilika na una nguvu ya kutosha. Ndugu zangu, nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge pia kwa kutoa jezi na wale wachangiaji waliochanga mipira mmoja mmoja, wengine waliochanga miwili kwa ajili ya ligi yetu hii kuu. Lakini washukuru watoto wetu wa shule ya sekondari ambao ushindi huu leo uko kwao, wametujengea heshima katika shule hii. Nasema Mungu awabariki sana. Lakini nataka niwaambie, michezo ni ajira, michezo ni afya. Michezo unaweza ukashangaa leo ukaenda mbali zaidi kuchezea mipira, kucheza timu ambazo unasema ningelijua afadhali ningeanza mapema. Ndugu yangu Mheshimiwa Diwani, labda niseme mawili matatu ambayo ya kusisitiza. Nchi yetu imekumbwa na majanga yafuatayo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo naomba hata walimu mliopo kwenye mashule yenu muendelee kusisitiza na kulani vitendo vya ubakaji na ukatili na ushoga ambao leo Umeanza kushamiri katika nchi yetu ya Tanzania. Haiwezekani leo itokeze mwanaume anataka kutambulisha mwanaume mwenzake kwamba ni mume wake. Alaaniwe katika jina la Yesu. Haiwezekani leo mwanamke anamtaja mwanamke mwenzake kwamba ni mke wake. Alaaniwe katika jina la Yesu. Mungu ametupa neema, shetani asikatuingilia kutuletea laana katika nchi yetu. Mwisho tutapoteza uoto wa asili, tutapoteza mvua, tutaingiliwa kwenye mafuriko ambayo ya ajabu. Mungu ametupa neema na rasilimali yote ya miti hii na uoto mzuri. Hebu tuunyenyekee na kuukumbatia, tuseme asante Mungu juu ya haya. Lakini wale ambao wanataka kuwaucha watoto wetu, naomba vyombo vya kisheria. Wewe ukiangalia serikali inakataa, msahafu unakataa, dini zinakataa, hata waganga wa kienyeji wanakataa, machifu wanakataa. Wewe ni nani leo unaanza kubaka mwanaume mwenzako? Ni mbaya, ni mbaya sana. Naomba hili nalikemea, na tuendelee viongozi wote kukemea haya, yasikubalike na sehemu yoyote yasikubalike. Baada ya kusema haya, kwa huduma ambayo nimerejea hapa ni kugawa zawadi ambayo nimeelekezwa. Kutokana na muda ambao upo, naomba sasa zawadi na nianze sasa kugawa zile zawadi ambazo nimeambiwa nizigawe. Asante sana, Mungu awabariki. Shisyete hoye! Wanafunzi safi, mipira safi, ligi safi, mbunge safi, Mwashibanda je? Naomba tunaanza na nani? Tunaanza na Sungura. Sungura aliyeshika nafasi ya nne. Sungura aliyeshika nafasi ya nne. Mimi naomba sasa atakayekuwa anasoma anashika maiki anasema, mimi nanipa zawadi nampatia. Asante.
Tunaanza na Sungura, ndo mshindi namba 4, ndiye aliyeshika nafasi ya 4. Anapewa mpira mmoja. Anapewa mpira mmoja. Mshindi anayefuata ni Muungano. Muungano ni mshindi namba 3, anapewa mipira miwili.
Haya, mtu anachukua mpira hapa. Nani?
Watu wa Muungano mje haraka, muda ndo hawa. Salimia wanaku hapo sawa. Mshindi chukua mwingine, chukua mwingine riziki ba. Mbogo umeujuaje ndugu yangu? Sasa ushamba umekuathiri. Mshindi namba 2 Mabata. Mabata tunamkabidhi jezi. Sijui tuzitoe kabisa, maana wanaweza kujua ni gunia. Anapewa jezi na mipira miwili. Msisogee huku, msisogee huku, kaeni mbali. Jezi na mipira miwili. Chukua na huyo.
Leta mpira huku. Naanza na jezi. Shika hapa jezi. Wote hapa. Angalieni piga picha pale. Safi sana.
Jezi ziko 16. Ziko jezi 16. Furu jezi mpaka kitambaa cha captain. Ili mmetuaibisha, mnafunga vitambaa vya ajabu ya ajabu. Mshindi namba 1. Mshindi namba 1 anapewa ng'ombe na mpira mmoja. Ndio. Mshindi namba 1 anapewa ng'ombe na mpira mmoja. Ng'ombe mwenyewe huyu hapa mwenye thamani ya shilingi 600,000. Basi. Haya. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, Kwa zawadi kubwa tumemaliza. Labda sasa kwa sababu tulikuwa na daktari wa timu aliyekuwa anahudumia haya mashindano, labda kama ameweka mlolongo wa timu yenye nidhamu, refari ambaye amechezesha vizuri, timu iliyocheza vizuri na mfungaji bora. Kwa kweli zawadi hizi tulikuwa hatujaandaa, lakini tunaweza tukawapa kama motisha tutakavyojisikia. Hatukuandaa. Naomba mtaalamu aliyekuwa anaratibu huu utaratibu atuambie ameweka zawadi ya nani na nani, ila daktari kwa sababu amehudumia vizuri, hata mimi tu naweza nikatoa kumpatia. Sijajua mwingine ambao umeratibu ni nani ili tuweze kumgusa na yeye kwa pamoja. Basi kwa sasa hivi mimi nitampatia daktari shilingi 10,000 kwa sababu alikuwa ndo daktari wetu wa kuhakikisha wachezaji wetu wanakuwa na afya bora. Lakini leo aha, tunampa 20,000 jamani, daktari tumempa 20,000. Lakini leo kuongoza wewe bwana, mgawie na mwenzako. Sawa hapo sawa. Haya. Haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri hapa tumefikia hitimisho. Hapo unaweza ukahitimisha wewe baba, nakushukuru sana.
Mwashibanda safi, Mwashibanda safi. Basi nami nahitimisha hivi, Mwashibanda, naomba ukija Mbalizi kwa timu iliyoshinda na inayofuata, mimi nitatoa 100,000, nitakupatia ili wakabidhi. Asante sana. Baada ya kufanya haya na baada ya kumaliza ligi hii, nataka niwashukuru Mheshimiwa Diwani na viongozi wote, iwe ni mwenyekiti wa kata, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, wanamichezo mlioratibu na walimu wote na wanafunzi kwa pamoja. Napenda kuwashukuru sana na kusema zoezi hili naliahirisha kuanzia sasa mpaka pale Mungu atakapotupangia tena. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu, makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante sana ndugu mgeni rasmi, asante kwa ujio wako, asante sana. Ongeleni sana shule, ongeleni sana. Kinachofuata saa hizi ni mziki mpaka asubuhi. DJ waporomoshe mawe.